Donation from a Kenyan. A facilitator. And
Mimi na wewe tulidhani TV ni ya majumbani. Kukuru Kakara leo imepata maana mbili za televisheni.
unajua ni kitu muhimu kuangalia kwa sababu hii ni foreign affairs minister. Lazima muangalie vile Obama anaendelea.
Na mchanganuzi Richard Kalembe Ndile.
Pengine
Kufika kwake hapa katika Wizara ya Mambo ya Nje hakuna uhusiano wowote na maskota. Alikuwa hapa na zawadi ya Moses.
kwanza hii mimi natumia kwa sitting room yangu, sina ingine. Ile kamebaki ni kadogo kwa bedroom na nitatumia hiyo sasa.
Ai, makubwa. Haya, wacha tumtafute Moses. Alikuwepo akikutana na watu wa TV.
Our going to the U.S. is at various segments. I am leading a delegation that will comprise Ministers Anyang' Nyong'o and Helen Sambili and Najib Balala. Parliament has nominated 3 members.
Hata mkiconnect saa hii itaonyeshana.
Unaweza kulikubalia dakika moja tu Wakenya?
Basi nitie waziri.
Hayuko.
Waziri hayuko.
Hayuko.
Haya, Kalembe, wacha mambo mengi, kwani ni vizuri Moses atakuwa White House, kwani tuna zawadi nyingi za kazini Obama. Sasa Moses, utafikisha zawadi?
I said I will not be in the lawns of the White House because this is a domestic affair. The only non-Americans who will attend the inauguration at the lawns of the White House will be ambassadors accredited to the United States in Washington plus spouse.
Na nimewaletea ndio hii. Nimeleta runinga kwa sababu waziri hawezi kwenda na grupu kubwa Amerika waende wakaangalia runinga kwa rumu zao. Manake hawaruhusiwi kwenda kuona Obama. Wangeangalia hapa kwa ministry, na ndio sababu nimeona kama hakuna, manake labda nyinyi hamna, waangalie na nimewaletea.
Oho, sasa tumeelewa kwa nini Kalembe ameamua kuwa mkarimu.
Ni nzito. Badala ya kwenda Amerika kuchukua ndege walipe tikiti kubwa.
Waweke tu kwa customer care. Hapana, kwa store mheshimiwa, iwekwe kwa customer.
Iwekwe hapo, asio kasoma kia nataka muweke kwa boardroom. Ni wapi mnaweza angalia mzuri?
Ukitoa hurudishi. Ingawa Kalembe amekosa televisheni yake, itamfaa sana Moses.
Nchi ina njaa, nchi ina njaa, njaa, njaa.
Sasa turudi kwa maana ya pili ya televisheni, kioo cha kujionea vituko vya waheshimiwa wetu.
We are starting, so you come at the center. Come at the center. We are starting and then he's number 2. Then I conclude.
Kama huniamini, wasikie wenyewe. Tuanze na Kazungu.
Mkiwa tayari mseme, mseme, mseme wazee. Juzi mahindi ikapotea. Mahindi itapoteaje? Mahindi imemea miguu, inatoka kwa granary, inatembea, inaenda Sudani yenyewe.
Haya, kama si Kenya, wapi mahindi yalimea miguu? Wacha tujaribu India.
The figure is actually mind-boggling at just one state.
Ehe, kama vile bilioni 8 za mafuta, kadhaa za mahindi zimeingia mifuko ya mabwenyenye. Ni masuala magumu ambayo hata baba alipoyaona kwenye televisheni
I want to thank you very much indeed. Thank you very much. And thank you very much indeed. And thank you very much indeed. Asante sana. Thank you very much indeed. Mambo haya. These things are going to be very, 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 very...
yanakanganya, na wafadhili wakituuliza nini cha mno.
Don't just leave it to us. Help us. Help us to identify those people who are doing chini chini things. Chini chini is Kiswahili for underground things.
Kama Moses hatumii televisheni hii, pengine tunahitaji tuwapelekee waheshimiwa wajione wenyewe. Munira Mohamed, makala ya Kukuru Kakara za kisiasa, KTN Leo.